Tuko wapi? Je, tunayo nafasi hiyo? Tusije tukalalamika usingizi hatupati. Leo tumezungumzia nusu tu ya mashaka ya usingizi na faida yake, ili watu waweze kufaidika, wenye wake wakabembelezwe, walokuwa hawana wafanye umuhimu wapate wake, na Mungu awajalie wapate riziki za wasaa. Lakini wengine wanazo riziki kuoa hawataki, wanapata alhamdulillah riziki nzuri, lakini hawataki kuoa, wagumu, wanajiita wasela. We msela, we msela wa meli gani? Msela wa meli gani wewe? Acha huo usela wewe, hebu fanya wewe marekebisho wewe, pata ndoa yenye salama upate ukabembelezwe. Leo tunawaona wazungu wanabembelezana kwenye vingamuzi, sijui vidude gani, maana siku hizi kuna vingamuzi. Kazi yake kutungamua tu, vinatungamua, hata ukiondoka huna lako jambo. Uwe na nadhari kweli kuvitumia, kama kweli mtu ataweza kuvitumia kwa ajili ya Mungu, pana kazi, kwa sababu ni shindikizo maalum la kupeleka watu fikra zao ziwe potofu. Na hatuyasemi haya kwa sababu kwamba tunawakosesha uteja. Sisi tuna dini yetu bwana, na tuna taratibu zetu ya dini bwana, na tuna mambo yetu tunaambiwa haya tuyafate. Habari ya biashara yao watajua na wenyewe. Sisi tunazungumziana dini yetu. Ikiwa dini yetu imekataza maovu, jambo tunaloliona ovu tutasema kwamba ni ovu, hata kama linaambiwa na nani ni halali, lakini Mungu kasema ovu ovu. Tunatoa tahadhari kwamba ifikie pahala usidanganywe tu, tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini. Kwa hivyo na time jamani za kulala, baada ya dhuhuri ni time ya kulala. Umekosa basi angalau umerudi kazini, umeswali la asiri, punguza kidogo. Itakuwa kinyume, lakini punguza kidogo, ili angalau ukipunguza kidogo, ukikaa japo kama darasani utapata kufahamu, na usiku utapata qiyamu lail. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, afshu salam, toleaneni salam, wa at'imu ta'am, na mlishane vyakula, wasallu billaili, na mwamke usiku mswali, wannasu niyaumu, wakati watu wengine wamelala, tadkhulu ljannata bisalami, mtaingia peponi kwa salama, kwa amani kabisa, mtaipata pepo kwa amani kabisa. Mambo mangapi? Na kukata usingizi ilikuwemo, sawa. Tena wakati watu wengine wamelala kwenye hayo magodoro mazito mazito, wanaita magodoro yenye usingizi mnono. Godoro lina usingizi umelipata wapi wewe? Hebu kalichane utizame ndani, utauona usingizi. Kudanganywa tu, unaambiwa hili godoro bwana 300,000 ili lina usingizi mzito. Mtu anakaa kalinunua godoro 300,000 na kulala halali. Usingizi uko wapi? Ushadanganywa, labda bonyeza utapata hapo. Wapi? Sasa lazima tuangalie, kuna vitu vinapelekea upate kulala salama. Utalala na nuru, utalala ndoto zako zitakuwa kheri. Leo mtu anaota anapigwa mikwaju, anafukuzwa, anakimbizwa, anapiga makelele, anaota anaruka. Ukiota kama mfano unapaa hivi, usije ukajiona labda wewe ndio steering unakimbia kundi la watu, halafu unapaa hivi ukajiona kama labda ndio ushakuwa Superman, sio? Mtu anasema da, nawakimbia, nawatesa. Shekhe, wewe una shetani. Humtesi mtu bwana, una jini wewe linakuhangaisha. Sawa? Umeota ulimwengu unaona balaa, pengine unaona kwenye kijiji kumeingia balaa, au unaona kama dunia sasa maafa yamekuwa makubwa, ngurumo, radi, maji yanajaa, miti inaanguka, upepo. Angalia time, ukiona da hizi time pengine 5 5 6 6, si time mwafaka za ndoto hizo, huyo ni shetani. Basi wewe ujue kwamba mimi si mtabiri wa ndoto, lakini kuna baadhi tu tuna sije mkanizonga hapa mkanihangaisha. Hebu hii ndoto yangu hivi, maana leo mijitu inaota umo kila mabala. Mimi niliota sina kichwa bwana.
Mwingine meli yote anakojoa maziwa. Sasa kachukue mdeli tu shekhe, ukiuze usihangaishe watu. Sawa? Sasa usiniletee ukaniletea habari za ndoto kwa sababu si ulizungumzia nini basi kama si mjuzi? Kuna baadhi lazima tutashtuana, halafu mtakwenda kwa wenye kujua. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kawaulizeni watu wenye kujua kama nyinyi mtakuwa hamjui. Mungu anatuambia hivyo. Kwa hiyo inaweza ikatokezea ndani ya ndoto ukaota. Wenzetu walikuwa wanaota, basi katika biashara zao wakiota wanaambiwa hiyo hivi, hilo hivi, hilo hivi, wanaletewa taarifa mbalimbali. Na mtabiri wa ndoto alikuwa Nabiullah Yusuf alayhi salam, alikuwa mtabiri mzuri tu wa ndoto kabisa bwana, na ndo lililomuokoa akasababishwa atoke katika gereza kwa sababu ya utabiri wake mzuri wa ndoto. Allahu akbar. Kwa hiyo mtu akijisikia kwamba anaota sasa maafa yamekuwa makubwa, miti inang'oka, mvua, maji yanajaa, radi zinapiga, shekhe alete sana istighfara na atubie. Siwezi kusema kwamba labda ameshalaanika, lakini ni wingi wa madhambi. Madhambi yamekuwa mengi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu analeta kama mshtuko, angalau upate shtuko. Madhambi mengi, madhambi yakiwa mengi, ndoto pia zinabadilika, usingizi pia unabadilika. Halafu kuwa mtu hatosheki na usingizi peke yake vile vile si jambo zuri. Ikawa yeye kila wakati ana usingizi mwingi, ikawa kila wakati anasinzia. Kwenye hutuba za Ijumaa, wewe waangalie watu, waangalie watu. Kuna watu wanafika mapema sana msikitini, kama ndo anapata huyo ngamia, basi yeye angelikuwa na mangamia wengi sana tu, lakini anapata ngamia, halafu vile vile inatokezea anakaribia kuangamia, yuko kwenye safu ya mbele kakaa, atalala toka khatibu hajaja. Alhamdulillah, misikiti mingine inaanza na Qur'ani, sijui haya, kila mmoja na mitindo yake, mradi awe na dalili tu, mtu asijifanyie mambo tu. Panasoma Qur'ani, watu wanasikiliza na yeye yupo, lakini toka alipoingia msikitini kugusa makalio yake tu na mle ndani msikitini ameanza kulala. Kuna watu wana maradhi, akifika darsa tu analala, akisikia mawaidha tu analala. Huyu mgonjwa, huyu mgonjwa, na ana jini baya sana, kwa sababu hataki asikilize ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi yake mtu utamwona yuko misikitini, angalia sana, sikusema mchunguze watu, maana kuna watu wengine wakiambiwa kama hivi, sema leo nataka nione leo wangapi leo, kumbe na yeye mwenyewe ndiye anajikaza kwa siku hiyo tu. Basi akianza msikitini mtu utamwona anakwenda anakwenda mpaka anakwenda anakwenda mpaka anapiga hii mikono chini, utafikia anapiga judo na huku kaingia mapema msikitini, lakini hakuna lolote, mpaka anabadilisha mikao ile iliyokuwa haitakiwi. Sasa anakaa hivi, mguu mmoja kaeka hivi, hakika huku sauti inatoka tu ti, anashtuka. Sasa akishtuka ile, alafu aende kujibabaisha na udenda unamtoka. Akaambiwa shekhe, umelala? Sijalala mimi, sijalala mimi, na udhu wangu mimi, na udhu wangu mimi, sijalala. Mkaidi hatari, sijalala mimi. Hata umchukue kwa krini humpeleki bana. Mimi sijalala, ninafahamu na yasikia yote anayozungumza. Pamezungumzwa nini? Leo mawaidha yalikuwa makali tu, leo khutba ilikuwa kali, pengine ilikuwa khutba tayari, basi sasa khutba ilikuwa kali tu. Mwingine anashtukiza ile kadi kama tu swala, yeye ndo anajizoazoa kadi kama tu swala. Wewe una swala ushafusa wewe. Hili jambo lichunguzwe sana hapo hili. Na Waislamu wengi tunateketea kwa hapa. Lakini akiwemo kwenye Manchester na Liverpool inacheza, maana yule jini ndo hataki halali, maana ndo mipango yao ile kupotosha watu, shetani yale majini wale halali, unamwona katoa macho halali mpaka naona magoli yote atakwambia amefungwa na nani, mchezaji gani, analipiwa kiasi gani, babake nani. Kuna watu mwana wajua hivi sasa hivi kuna watu waulize mchezaji wa Manchester anafanya nini? Sasa hizi time zake za resting sasa hivi yuko hoteli fulani. Basi wewe ungelikuwa unamfuatilia mtume ungestarehe sana wewe. Mchezaji wa mpira unamfuatilia uko Zanzibar, unamjua sasa hivi yuko hoteli fulani.
Ama kweli makafiri washatuweza. Saa hizi yuko 5 star saa hizi kuna hoteli moja kule Greece kule kwa hii bondeni kidogo, maana utafiana kujua kumbe kwa hani pana mshinda hapo. Sawa eh? Inshallah. Kwa hivyo ijulikane faida ya usingizi. Watu wasijilalie tu wakaamba kuna magodoro sijui na usingizi. Na kama una matatizo ya usingizi tafuta tiba. Na kama unalala sana tafuta tiba. Na kama ndoto zako si nzuri tafuta tiba. Lazima tuwe na ndoto nzuri, na ili tuwe na ndoto nzuri jamani, matendo yawe mazuri, ibada. Sio kila wakati kutizama makombe ya dunia tu alafu utaota ndoto mbaya. Walan tarudha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka muwafate mila zao. Sasa hivi watu wamekuwa na mila hizo tu. Saa 8 watu hawajalala, pita kuna vibanda vya karata humo, mtu kajitia hapa, kajitia mavi ile, na kweli mavi limejitambua kama mavi, kaeka mavi hapo. Anajua yeye kama mavi eti mtu hana maana, pesa mbili, mwanamume mzima tu tu tu, hey, nimekuoa. Umemuoa nani? Anakwenda kwake macho mekundu, katiliwa asumini, vingine si vitaji kwa jina lake, zile asumini zimeandikwa kwa jina lake, hana habari. Akija pale macho amemvimba. Jamani, tusikose mambo matamu jamani nye. Wanawake wengine wanajitahidi alhamdulillah. Wanaume kila wakati hawezi vibanda vya karata, yuko kwenye vibanda vya karata tu. Mwanamke kashatafuta asumini zake, kaziandika jina lako wewe. Mwanamke anabahashuka maneno ya watu kwa wewe, wewe hujitambui, unabahashuka kwa karata. Ama kweli hatuna mpango. Ndio maana ukimwambia mtu engeza mke wa pili, maana huyo mmoja hamwezi, analalamika kila siku. Jamani, tujitahidini mambo hayo zote fadhila hizi. Huku ndo kulala unono, tulazwe majumbani kwetu na sisi tuwalaze wake zetu, sio tukumbatie watoto tu na tukakumbatia mambo ya kikafiri tu. Mtu saa 8 hujalala kwa bao, kafanya suguru mtu utafikiri anapigana judo, kumbe kutia kete zile kwenye vitobo vya bao vile, kafanya suguru umo. Utakwenda na ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu na alama za kijinga bwana. Hebu tuacheni hivi vibanda tusivione hivi, watu tuwaone majumbani mwao wanalala unono. Wakati mwingine mnasema hampati watoto, kumbe time za kupata watoto mko kwenye karata bwana, atakupaje mtoto? Kwa kumalizia, kuna jamaa mmoja alikwenda msikitini, kila siku anakera, bwana, naomba dua. Anamwambia imamu, niombee dua, nataka nini? Nataka mtoto. Imamu akaa alhamdulillah, anaomba dua. Jamani, mwenzetu anataka mtoto, hajapata mtoto. Ukafika muda mkubwa, jamani, ongezeni ile dua, mtoto sijapata. Imamu akasema, hebu jamani, yule mtu alikuwa hajapata mtoto mpaka leo tunazidi kumwombea, lakini imebidi leo tumuulize, tuseme huyo mkewe hata dalili ya mimba hajapata. Bwana, hebu tukuulize kwanza, una wake wangapi? Au ushaoa kwani wewe? Anasema mimi sina mke. Sasa anawashughulisha watu. Sasa huyu mtoto utampata kwenye ukuta? Kila kitu kina sababu yake bwana nye. Huu mtihani huu bwana. Wapo watu wana design kama hizi, kila kitu kina sababu yake. Kwa hivyo inshallah, na wale wanaojidai swala swala wasijidai, wengine wanajulikana bwana kama wanga kabisa. Kuna safari moja, kuna bwana mmoja alichelewa msikitini. Mimi hupenda kuongeza vitu kidogo ili tukae sawa. Alichelewa msikitini. Kuchelewa kwenyewe yani kachelewa, kawahi kuamka kenda mapema msikitini. Sawa? Amechelewa, hakuzipata hizo time za uhakika, maana kenda mapema ndo kuchelewa kwenyewe, maana yo muda wenyewe vile vile unaweza ukasema kachelewa. Maana kachelewa zile time za msikitini hazikupatikana, maana kenda mapema. Vile vile unaweza ukarejesha Kiswahili huku na unaweza ukafahamu. Hapo utakuwa ushanifahamu eh?
Kenda mapema, kwenda kiasi cha saa 9 ndo anakwenda kwenda, msikiti umefungwa na time hana yule vijijini, akaona bora msubiri subiri, pengine hapa msikiti utafunguliwa sasa hivi. Akasubiri subiri mpaka ikafika saa 10. Saa 10 analikuta jibwa linakuja linatikisha mkia, ile bana akanajitazamia tu ile ngondo, anaangalia hivi, jibwa linafukua chini, likatoa mfuko wa plastiki ndani mna kanzu. Akaona he, huyu jibwa leo anataka kuvaa kanzu. Akafungua akavaa kanzu. Ndo katika ule mtindo wa kutaka kuvaa kanzu akageuka mwanadamu akavaa kanzu. Halafu akamfahamu kwamba huyu ni khadimu wetu wa msikitini na ufunguo wake. Akaenda akafungua msikiti. Anatazama huku na huku, anajua mimi sijaonekana, kumbe kuna mtu kamfeli katulia. Ndio huyo bwana akafungua msikiti. Kufungua msikiti akaingia akavuta mic. Ye mnalaniwa, ye swala mnalaniwa. Sasa yule bwana akaingia ndani anasema haya mambo anolanika kwanza nani huyu? Yeye kajigeuza mbwa, wenzio anawaambia kwa kulala wanalaaniwa. Leo mimi huyu jamaa simwachii yule. Namtafuta timing. Godoro linakulani. Yasema wewe mwenyewe mbwa rohoni mwake yule jamaa. Ikabidi huku na huku swala tayari. Wahudumu wale wakati mwingine inatokezea imamu hayupo na yule bwana kidogo kasoma. Wanga wamesoma, msije mkaona mbumbumu, wengine wamesoma hasa. Wengine wanasoma, ndio maana ukamkuta wakati mwingine mtu anaweza kusomesha kitabu kafumba macho hivi, si kwamba labda ndo ana elimu kubwa, ana majini yule, sasa anafumba macho. Wengine wapo wenye elimu kama hiyo, lakini anakuambia wewe funua tu, mimi nitakwambia. Sema. Hapo panasema hivi. Hafunui macho huyo. Anatumia mazingara. Wengine hupandisha majini yao ndo wanaendelea kufanya habari zao. Sasa yule bwana ikafika muda imamu hajaja, akasubiriwa time zake. Jamani, imamu ana time zao, sio ukavamia tu vipla, ukavamia kibla tu, wana time zao. Zikitizamwa zimezidi tena ndo watu wanasema tuswalini. Anatafuta imamu msaidizi, hayupo, yoyote anaweza kuswalisha ataswalisha, mwenye sifa, lakini sio una fulana lako la Manchester unatuingilia huku mbele. Unapenda mpira kuliko Mungu. Ndio hivyo hivyo, ushafanya maradhi ya kupenda mpira au ndio hivyo. Kuna mambo mengi tu. Kwa hivyo mtu anaingia humu kidogo kidogo, awe kidogo anajitahidi tahidi na mambo, sio atupige chakachua huku. Basi kwa kutokana na hali akaendesha swala. Yule jamaa anaitwa mbwa, yule alikuwa mbwa, yule aloadhini yule mbwa, lakini alipoadhini alikuwa mtu, hakuwa mbwa. Sasa jamaa akasema yuko ana jamani, safu sawa, anataka kuendesha swala sasa, awasafirishe wenzio kwenye ibada, awape raha. Haya, ekeni vizuri safu. Safu bwana ikiwa imekaa vizuri, Mwenyezi Mungu ndo atatukubalia ibada yetu. Tufungamane vizuri, tugusane vizuri. Na hili ndio tatizo sasa hivi, watu kwenye safu hili, watu wengi imekuwa safu sasa hivi zinaachana. Hili tatizo kubwa sana misikitini, sijui kuna nini, ndio maana tunakuwa hatupendani. Safu bwana, mtu anaacha sana nafasi hivi. Jamani, tujitahidini, hebu tukaze hasa hizi safu. Hebu kwanza tatizo hili tuliweze, tukaze hasa hizi safu, tukaze hasa makini. Leo nitaona mfano hapa tukimaliza, tukianza swala hapa tuone tunavyoshikamana. Lakini mtu anaacha nafasi pale, mtu anaingia mwingine, inaanzishwa safu nyingine, ni kosa. Mtume ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu yule ambaye atakayeikazisha safu ikawa vizuri. Njoo ingie kule, utaliona jicho la kuzama. Tena mwingine anaweza kusubutu kama bado kuswali, ataweza kuambia tumejenga msikiti mpaka wa gorofa, kakae juu huko. Kwani wewe hii nyumba yako? Tufuate utaratibu bwana. Na muda mkubwa imamu wakati mwingine anatakiwa Apige, angalia sasa safu zake zile, anapiga ripoti, anaangalia, anapita ya kwanza, ya pili. Tukifanywa hivyo tutaona utumwa. Si akae imamu aanze safu ya kwanza, aitizame iko salama, aitizame ya pili iko salama, angalau afike ya tatu, tusijue kama hata ya nne atafika. Watu hawatuhamaki, bwana we swalisha, bwana we, unatufanya kama tuko Arabuni. Maana watu rafiki yangu majahili humu. Kwani wewe kufanya ibada au umekuja kufanya nini humu ndani? Kwenye ngoma huyo anakaa mpaka time zote huyo, na wala asemi ivunje bwana wewe, tushachoka. Subutu ndo anaposema moto tuongeze. Basi yule bwana anataka kuswalisha, anasema jamani, ngojeni kwanza kabla imamu, nauliza jamaa. Haya, unauliza nini? Mbwa anafaa kuswalisha? To. Ikawa kazi nene sasa. Yule bwana akamtizama yule bwana, ataona lazima atakuwa kaniona huyo. Alipapatika pale chini, pressure, chukue bera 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 bera, kachukuliwa, kapelekwa huko. Kupelekwa huko, nyanga nyanga, anaumwa mpaka kafa, katolewa kwa jeneza. Fedheha ilomkuta na aibu. Namwomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hivyo tujitahidini tunapofanya ibada tuwe wa kweli. Wa ila huna hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina haqa haqa warzuqna tibaa, wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ja'alna minal faizin, Allahumma ja'alna minal faizin fi dunya wal akhirah, wa minas sadiqin, wa minas sadiqin wal qanitin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra muqama. Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min ulaika fa inna ulaika fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Karim ya Wadud ya Aziz ya Ghafar ya Shakur ya Halim ya Rahman ya Qawi ya Satar ya Jabbar ya Khalq ya Malik ya Aziz ya Ghafur ya Shakur birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Allahumma zidna imana wa nuran wa dhanba maghfura birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah la ilaha illa anta, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Waj'alna minas sabirin ya Allah, waj'alna minas sabirin ba'da al bala'i birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Sallallahu alaihi wasallam.